Meneja wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam, Bwana Mahela Nkama Chilosa, amesema kumeibuka kwa wimbi kubwa la watoto ikiwemo wale wa mitaani ambao wamekuwa wakitumia kituo hicho kama ni sehemu yao ya malazi. Akizungumza na Kurasa Leo, Chilosa amesema licha ya kuwepo kwa watoto wanaopotezana na ndugu zao kila siku kutokana na kusafirishwa kutoka mikoani, lakini kundi hilo la watoto wa mitaani ndilo limeonekana kuwa kubwa, jambo linalopaswa kudhibitiwa kwa sasa.
Wapo hawa watoto wa mtaani ambao tunaita kwamba ni wale ambao wametoka sehemu mbalimbali, lakini hawana mahala pa kwenda, na tunajaribu kufanya utaratibu na tumesha hapa tunao maafisa ustawi wa jamii ambao wameshaweka mkakati kwamba hawa watoto itabidi wachukuliwe adresi zao ambao wanajulikana kwao, basi wasafirishwe warudishwe makwao. Ili la wazazi kuachia watoto wanakuja kuzagazagaa humu, na washauri au natoa wito kwa wazazi ambao wenye watoto aina hii, kama wamepotelewa huko majumbani, wana wasiwasi kwamba wajue watoto wao walipo, waje kwenye utawala wa kituo ili tuweze kuangalia, watajua kama kuna mmoja wao kati ya hao ambao yuko hapa, basi aweze kumchukua mtoto wake.